Nzuri kuendelea kuwatumikia sasa na hata baadaye. Lakini eleweke kwamba ukiwa mbunge haiondoi ubinadamu wa kawaida wala haiondoi majukumu mengine ya kifamilia kama binadamu mwingine yeyote. Ndio maana tunafiwa na kushiriki misiba, ndio maana tunaugua na kuuguza. Nina huzuni na masikitiko makubwa kwani Watanzania wanajua uchapakaji kazi wangu, uzito wa hoja zangu ndani ya bunge, dedication na upendo wangu kwa nchi yangu na kwa watu wa jimbo langu. Lakini pamoja na huzuni hii basi, pia ninayo furaha kubwa ya kukipigania kiapo changu kwa mke wangu na kupigania uzazi ambao ulituletea mtoto kwenye familia. Kila nikiwaza kuhusu maamuzi haya makubwa ya Spika ya kunivua ubunge, napata huzuni kubwa sana, chozi ya huzuni, lakini kila nikifikiria na nikimuona mtoto wangu Michelle Grace, napata machozi mengine ya faraja. Bado ninaamini inawezekana busara kumuongoza Spika na bunge. Lakini hata kama maamuzi hayatabatilishwa, basi naomba niwahakikishie watu wa Meru kwamba haki yao ya uwakilishi ndani ya bunge, maelfu ya wananchi wa Meru ambao walijipanga kwenye foleni, kwenye jua, kwenye mvua kupiga kura ili kuwa na mwakilishi ndani ya bunge, tutapigania haki yao mahali popote, na kwa kuanzia tunakwenda kwenye vyombo vya sheria kwa maana mahakamani kuitafuta haki yao. Nina hakika kuwa wapo wabunge wengine wengi ambao wamepitia shida kama ya kwangu huko nyuma, kwa maana ya kufiwa, kupata matatizo ya kuuguza ama kuuguliwa, na wengine hawakumwandikia Spika, lakini pia wapo waliowahi kumwandikia Spika na hawakupata majibu. Na nimetoa mfano mzuri hapo wa Mheshimiwa Grace Tendega ambaye alimuuguza mumewe na alipoandikia ofisi ya Spika haikumjibu, kwa hivyo aliendelea na hakupata tatizo lolote. Sina hakika alimuuguza kwa muda gani, lakini barua yake haikuwahi kujibiwa kama ambavyo ya kwangu haikujibiwa. Sasa najiuliza kwamba kama haya yote yamefanyika kwa namna hii, bila kusikilizwa, bila kujibiwa barua yangu, bila kuambiwa lolote, na wakati vile vile nimeshiriki sehemu ya bunge la mwezi Septemba na kulipa posho zake, najiuliza hivi kweli limefanyika tu kwa sababu ya utaratibu ama kuna kitu kingine nyuma ya pazia? Kikubwa ambacho napata kusema kwa hatua ya sasa ni kwamba tutakwenda mahakamani kuitafuta haki ya wananchi wa Meru. La mwisho, kumekuwa na speculations zinazungumzwa huko nje nyingi kwamba pengine huyu ameamua kuhama chama kwa staili ya tofauti kama ambavyo wengine wamefanya. Naomba niwahakikishie wananchi wa jimbo langu na Watanzania, bado niko imara na bado natamani na nataka kuendelea kuwatumikia watu kwa podium ama kwa forum ambayo nilikuwa nayo, na nitaendelea kuwa imara namna hiyo. Hakuna kitu kingine, hakuna kilicho nyuma ya pazia kwa upande wangu. Na kwa kweli niwahakikishie tu kwamba bado ninawapenda na bado natamani kuendelea kutumika kwa nafasi ambayo nilikuwa natumika, na nitaendelea kutumika hata wakati ambao naipigania haki yangu kwa maana ya kuwa nje ya bunge kama ambavyo nilitumika kabla ya kuwa mbunge. Asanteni sana. Kama tulivyofanya mwanzo kwa wale wengine, sitaruhusu maswali ili kutokuwa na double standard. Lakini kuanzia wakati wote kuanzia wiki mtapata taarifa zetu za mahakamani na tutawajulisha na mtaendelea kuwajulisha Watanzania kinachoendelea. Asanteni sana. Vile vile hapa ninao barua ambayo nimewapa wenzenu, ningependa na nyinyi kuwaonyesha. Hii ni barua ambayo nilimwandikia Spika wa Bunge ambayo niliattach kwenye email. Na email yenyewe ndio hii ambayo inaonyesha muda, tarehe, muda na siku. Na inaonyesha barua ambayo nilituma kwake. Nilituma mara tu baada ya bunge kuanza na siku mbili baada ya mke wangu kujifungua, moja baada ya bunge kuanza Dodoma. Asanteni sana.
Ndio umejipanga kwa maswali.
Umetuweza kiukweli.
Kwanza karibu.
Ya kwanza niseme kwamba ninasikitika sana kwa hiki kilichotokea. Nimezungumza.